Ikiwa leo ni Agasti 23 mwaka 2021, kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Leo hii kesi ya uhujumu uchumi pamoja na tuhuma za ugaidi ambayo inamkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu imeweza kuletwa chini ya hati ya dharura katika mahakama hii, ambapo mbali ya yote Mbowe na wenzake wamesomewa upya mashtaka yao, kulikiongezeka shitaka la kudaiwa kumjeruhi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya. Hata hivyo, upande wa utetezi kupitia wakili Peter Kibatala umebainisha kwamba utamtumia Ole Sabaya pamoja na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro kama sehemu yao ya mashahidi. Awali jopo la mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili Nasoro Katuga waliweza kuwasomea washtakiwa hao maelezo ya mashahidi mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba ambaye anasikiliza shauri hilo. Hata hivyo, hakimu Simba amebainisha ya kwamba tayari mchakato mzima wa kesi hiyo kwenda katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi pamoja na rushwa maarufu kama Mahakama ya Mafisadi umekamilika. Baada ya kumalizika kwa kesi hiyo, tumeweza kuzungumza na wakili wa utetezi Peter Kibatala na haya hapa aliyotuambia.
Washtakiwa wameiarifu mahakama kupitia kwetu mawakili wao kwamba kama sehemu ya utetezi wao wanakusudia kumuita aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kwa sababu kuu moja. Ukiangalia msingi wa mashtaka wanasema kwamba Mbowe na wenzake walikula njama ya kulipua vituo vya mafuta, lakini pia walikula njama ya kuua viongozi wa serikali. Kiongozi mwenyewe kwa mjibu wa statement na wote mmesikia ni Lengai Ole Sabaya. Sasa wenzetu walikuwa hawajamlisti kama shahidi. Kwa sisi tumeona kwamba hauwezi ukaendesha kesi unasema mtu fulani watu walipanga kumdhuru Lengai Ole Sabaya afu haumuiti mahakamani. Kwa sisi tutamuita kama shahidi, tutamuita kama shahidi wetu popote pale ambapo atakapokuwa, kwa sababu kuna kesi inaendelea, hatujui ile kesi outcome yake itakuwa nini na atakuwa wapi, lakini tutaandaa taratibu za kisheria popote atakapokuwa, tutamuita sisi kama shahidi kwa upande wa utetezi. Lakini pia kuna hivi karibuni wote mlisikia mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro aliitisha press conference na akazungumzia moja kwa moja yale ambayo yapo kwenye mashtaka, na alienda mbali of course akasema kwamba Mbowe amewadanganya vijana kufanya mambo ya ovyo ovyo na nini, na alionyesha kwamba anafahamu vitu fulani kuhusu kesi hii. Kwa na yeye tumeona kwamba ili mahakama iweze kutenda haki vizuri kabisa, ni vizuri yeye pia akaja kukuwa shahidi kwa upande wa utetezi ili tuweze kufanya naye shughuli fulani za kisheria, kwa maana kwamba aweze kuja kutueleza hayo mambo ambayo aliyafanyia press conference na undani wake. Na kama nilivyosema, kwa maono yetu sisi ni mambo hayo yanagusa moja kwa moja katika kesi ya msingi. Kwa mashahidi wengine tutawaita kadri mahitaji yatakavyo jitokeza huko Mahakama Kuu. Kwa ni hayo ambayo yametokea leo. Labda lingine la mwisho, mawili ya mwisho. La kwanza ni kuhusu kwa nini kesi imeitwa leo baada ya tarehe 27. Tulifanya vikao kwa pamoja kati ya mahakama na mawakili kwa sababu ilijitokeza nafasi leo tarehe 23, tukaona kwamba kwa maslahi ya wateja mradi nafasi imejitokeza, na lengo letu ni kwamba kesi isikilizwe kwa haraka inavyowezekana, washtakiwa waweze kujua hatima zao. Basi tukakubali sisi hilo, hizo arrangement, ndio maana wameitwa leo baada ya 27, kwa tarehe 27 haitakuwepo tena. La mwisho ni kuhusu tulitoa notice kwamba tunakusudia kumuita, tunaiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ipeleke kauli ambazo zilitolewa na mkuu wa taasisi ya kiserikali nchini. Sina haja ya kumtaja majina wala vyeo, wote wanamfahamu ni nani. Alifanyiwa interview na kituo cha BBC, akatoa kauli kadhaa ikiwemo kwamba katika kesi hii kuna watu wameshafungwa tayari, lakini akaongea mambo kadhaa ambayo kwa mara nyingine tena kwa upande wetu tunaona yaliingilia moja kwa moja sio tu kesi lakini hata pengine matokeo yake. Sasa tumeona kwamba kwa kuwa leo imefanyika komito, kazi ya mahakama hii imekamilika. Swala hilo tutalifuatilia katika chombo kinachofuata, hatua inayofuata kwa maana ya Mahakama Kuu. Hatutaliacha. Ni swala la msingi mno kwa wateja wetu na hatima yao ya kisheria, kwa sababu kauli zimetolewa na taasisi ambayo ni nzito, sio taasisi ndogo. Kwa hiyo tutalifuatilia kwa ukamilifu, lakini badala ya kulifuatilia hapa Kisutu sasa tutaenda kulifuatilia kwenye Mahakama Kuu yenyewe ambayo sasa ndio ina mamlaka ya kusikiliza kesi. Lakini pia hata kama mahakama ya Kisutu hilo swala ingelipeleka huko Mahakama Kuu. Kwa mambo yote mawili yatakutana huko Mahakama Kuu. Lakini maelekezo ya mteja wetu ni kwamba hiyo swala lifuatiliwe kwa ukamilifu wake. Ni hayo, tunashukuru.